Swali hilo la kwanza kuhusiana na swala adhana, hii adhana kwa masuni wanakaa dakika 15 alafu ndio wanaswali au ndio wanakimu. Kulingana na vile ilivyo ni kwamba adhana kwa upande wa Suni kawaida adhana zao si adhana moja, wako na adhana kadhaa. Kuna adhana ni kama ya kutayarisha mtu, kwa mfano kama asubuhi ni kama adhana ya kutayarisha mtu ajue ya kwamba saa zimekaribia ya kuamsha watu. Huwezi kwenda na ukaswali wakati huo. Kuna adhana nyingine wanaadhini wakati mwingine ya pili, kwa mfano hii sasa ni ya kusema ya kwamba wakati wa swala ya asubuhi imefika. Sasa wakati huo ndio labda unakuta wanaswali. Kando ya hapo kuna ada ambayo wamejitengezea ambayo sasa haiendi kufuatana na hiyo. Kwa mfano kama huku East Africa wameweka kwa mfano swala ni saa 7 kwa mfano au saa 7:15. Hii ni ya dhuhuri. Lakini wakati wa adhana sio saa hizo. Adhana iliadhiniwa saa ngapi? Inaenda kufuatana na jua. Jua limekuwa hivi, limebadilika hivi. Sasa hawafuati hizo time au wameweka kitu maalumu, itakuwa siku zote watu wanaswali hizo. Kwa hivyo kwa sababu ya nini? Watu wanaenda kazini, wameajiriwa, wengine wako shule na nini. Sasa wameiweka saa ya adhana, hata wakiadhini saa fulani bado wanangoja watu saa 7:15 ndio time ya nini. Hata hiyo adhana ambayo inaadhiniwa saa 7 sio wakati wake. Adhana labda ni saa 6:15 nini na nusu au saa 6:45. Lakini wao wanaadhini saa 7 alafu wanaswali wakati gani? Baada ya robo saa. Si ati ni kwa sababu ya kwamba ndio imepangwa, ni kwa sababu ya kuwa watu ndio wale ambao wametoka kazini waweze kufika kwa wakati. Si ati kwamba ndio ilivyo ati kwamba lazima ukae dakika 15. Na adhana zao unakuta labda kuna adhana ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda hata ziko zaidi zinatokezea wanaziadhini. Hizo zote ni kama kujulisha au kuandaa watu ndio kule. Ama sisi kwa upande wetu tunaadhini kufatana na jua. Ikifika saa leo utakuta leo kumeadhiniwa saa 6:15 au na nusu. Haya, kesho baada ya mwezi mmoja vile jua linaenda likichelewa, tunaenda tunaadhini saa 7 na kasorobo kwa mfano au kasoro dakika 10. Hiyo inaenda hivyo. Na ikishaadhiniwa, sisi kwa upande wetu tunaangalia ya kwamba adhana hii wakati huu na ndio saa hizo hizo wakati umeingia wa swala, unaweza kuswali wakati huo ama unaweza kufanya nini? Unaweza kusubiri. Baadhi ya misikiti utakuta pamoja na kuadhini kule, kwa mfano kama sehemu za Nairobi au hata hapa kuna msikiti wetu wa Wangei pia ilikuwa hali kama hiyo, kwa sababu ya watu wanatoka kazini, inakuwa adhana inawepwa, inaadhiniwa, lakini swala wanaswali saa 7 au saa 7:15 kila siku. Yaani wanasubiriana ndio watu wawe kuja ndio tuswali kwa pamoja jamaa. Ama hii ya kwamba kuna adhana mbili tatu, hata pia sisi tunakubali, hatuna tatizo upande huo. Ni kitu ambacho pia ni kiko katika dini ya kwamba adhana zinaweza kuadhiniwa mbili ya kuandaa watu, alafu kuna adhana ile ya pili. Kuna baadhi ya sehemu wanafanya vile, lakini zaidi masuni ndio wameshikana na hii ili jambo la kuadhini adhana mbili tatu. Ama hiyo 10 na dakika 10, 15, huwa sio wakati ushaingia, ukitaka waweza ukaswali. Wao ni kwa sababu ya kusubiriana. Naam, hilo swali la kwanza.